Mtazamaji wa WEMU Online TV, huyu ni mjumbe mstaafu wa serikali ya mtaa wa Kombo Vingunguti, ndio Sadiki Mgonge ambaye bibi anasema amempambania jambo lake mpaka kupata nyumba. Habari za siku tele, mjumbe mstaafu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumefika mwaka 2023.
Haya, masuala ya bibi hapa umemsikia.
Bibi kwanza Mwenyezi Mungu amjalie kwanza alipata hivi vyumba viwili kwenye mwaka na tumejenga kwenye miaka ya 2016 kuja juu hapa ndio tumefanya kumshughulikia huyu bibi. Bibi nyumba yake ilianza na tatizo la moto wa ajabu, na akiuzima chumba hichi unawaka chumba kingine, basi hatimaye katika jambo la ajabu kabisa. Lakini tunamshukuru Mungu, kanisa la Angavu lilikuja hapa likamfanyia maombi, mambo kadha kadha, kusema kweli, ambayo huwezi ukaamini, moto ule ukaondoka. Na leo hii bibi sasa hivi kinachomwasili sasa hivi, kwanza bibi yuko katika daraja kama umaskini wa daraja la chini kabisa. Na kwa mfano kama ungekuwa ule umeme 27,000 bado upo, bibi alikuwa na haki sana ya kupewa ule umeme. Hapo ni muombe waziri mwenye dhamana ya nishati kwamba kutumia, kuna kauli kipindi fulani alitoa ya kutaka kutembezea nyumba za watu maskini wa kipato cha chini, hata japo wanakaa mijini, wapewe ule umeme wa shilingi 27,000 ili watu na hawa nao wawe wananufaika na taifa lao. Ukizingatia bibi ana zaidi ya miaka 80 na alikuwa mlipa kodi huyu, na mchango wake bado unahitajika kwa sababu ana watoto na wajukuu, lakini hali ya maisha kwake ishakuwa ngumu. Tutaiangalia nyumba yake jinsi ilivyo hapo ndani baadaye na mwandishi. Kimsingi bado anahitaji msaada, anahitaji msaada mkubwa ambao serikali na watu wa kawaida tunahitaji tumsaidie bibi. Inawezekana maneno yangu haya yakawa ni maneno ambayo kwako kayaona madogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu yakawa makubwa na yakawa na malipo makubwa katika lile fungu la 10 ambalo utakuwa unatoa kusaidia watu maskini.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, basi umemsikia mjumbe mstaafu namna hiyo katika fungu lako la 10, basi unaloweza kulitoa kusaidia watu maskini, ukatoa kumsaidia bibi huyu, utakuwa umefanya jambo la maana. Bibi ndio huyu hapa anakuambia alikuwa Muislamu anaitwa Tatu Athmani, akabadili dini, basi anaitwa Hana. Watu wanamuita Hana kwa sababu kawa Mkristo, alikuwa anaomba moto uishe na moto umeisha. Nyumba yake ndio kama hii hapa, ilikuwa inateketea na moto unatokea, moto wa mazingaombwe. Basi nikupeleke ndani moja kwa moja bibi, situingie ndani sasa. Basi mtazamaji wa WEMU Online TV, tuingie ndani kwa bibi upaone. Tuingie kwa bibi kama hivi upatazame nyumba ya bibi. Hapa ndio kwa bibi moto wa mazingaombwe ulipokuwa ukitokea, na hapa kulikuwa hamna chochote mtazamaji. Hapa ni kwa bibi Vingunguti. Bibi, nani alikujengea hiki chumba?
Hichi chumba kuna baba akamleta hapa.
Huyu hapa. Ehe.
Wametoka Mwanagati kuja, wamefikia pale anapofanya kazi yeye, kuja hapa
Pale serikali ya mtaa, mtazamaji, mtaa wa Kombo.
ndio yeye ndo lawaita mpaka akaja hapa. Wakaja wakanikuta mimi niko pale kwenye msiba mama yeye, akanambia twende nyumbani. Nikaja nyumbani, nilipokuja anambia kaa hapo saa hizo bati. Nikakaa kwenye mibati pale, wakanipiga picha tayari. Waliponipiga picha wanaambia nenda nyumbani, tutakufuata. Kweli wao wameondoka nyumbani, wamenifuata tena na gari mpaka hapa hapa, wakanichukua nikaenda nao mpaka Mwanagati. Unaona, wanangu walikuwa na wasiwasi, najua mimi nitapotea. Kwenda Mwanagati kule nikafika, nikakaribishwa vizuri tu. Haya, tukaongea ongea, nikawakuta wenzangu nao wamejaa kibao watu. Haya, tumewekewa chakula pale, tumekula, tunataka kuondoka. Haya, kilo 5 unga, kilo 5 mchele, mafuta lita 1.5, sukari kilo 3, maharage kilo 3 na shilingi 10,000.
Wakati huo.
Ehe, mimi binafsi nifuata. Na kila nikienda wananipa nauli, ninapewa shilingi 10,000, ila vyakula ndo basi. Kila nikienda nashukuru, ndio ulokuja hapa umenipigia pigia, umemaliza.
Haya mtazamaji, unaona wamemjengea bibi kama hivyo nyumba.
Chumba hiki hakina ceiling board, mlango ndio huu hapo.
Mwingine huku.
Bibi hivi chumba hiki wamemjengea, hapo ndio bibi anapolala.
Hichi kitanda ndo alichonipa yule mama. Kile kule ndo cha yule mjukuu wangu kule.
Mtazamaji, ukiguswa waweza kumsaidia bibi. Tazama bibi anapolala ndio hapo.
Mimi napolala hapa ndio paone.
Bibi usiniambie unazulia mwenzangu.
Na babu na hapo.
Mimi nalala hapa. Ile pale mitanda ile ungua ungua bali nimeokotea okotea na wakatoto. Kitanda kile mimi nalala hapa.
Bibi, kwa hapo ndo unapolala. Mtazamaji, ukiguswa waweza kumsaidia bibi huyu basi walau apate pazuri pa kulala. Hapo ndio chumbani kwake alikojengewa kibanda hiki basi na kanisa la Nuru Angavu pale Kitunda Mwanagati kwa mchungaji Victor Kimaro, waliposikia masaibu yanayomkumba bibi. Kwa hivyo kwa hapa alipofikia bibi hana umeme, ukiguswa basi waweza kuja kumsaidia bibi walau maisha yake yaende vizuri.
Hakuna.
Unaona basi mtazamaji, bibi ana eneo, kwa hiyo ukiguswa njoo mjengee bibi chumba walau apate pa kutulia. Bibi, nasikia njiwa wanalia, njiwa wa kwako?
Ndio wajukuu zangu hapa.
Njiwa wa wajukuu. Mtazamaji, hapa ndio kwa bibi.
Ndio moto ndio.
Ehe, moto ndio umeteketeza moto mu, lakini baada ya yale maombi basi bibi maisha yake safi. Mjumbe huyu mstaafu ameshughulika.
Nashukuru.
Bibi, unasemaje?
Na mimi namshukuru hata huyu baba Mgonge, namshukuru sana.
Huyu mgonge amepambana.
Amepambana mpaka kupata nafasi ile, hata kama nimelala chini, lakini mimi namshukuru huyu. Bila huyu mimi nisingewapata wale. Sijui unanielewa mama?
Nakuelewa bibi.
Bila huyu mimi nisingewapata wale, bado matatizo niliyokuwa nayo tu hivi.
Kwa hiyo hapa sasa hivi bibi chakula hana, umeme hakuna, waweza kumfadhili bibi. Hadi wakati mwingine, WEMU Online TV inaondoka mtaa wa Kombo Vingunguti. Ni kushukuru sana bibi. Mjumbe mstaafu ni kushukuru pia.
Asante sana. Ila niwaombee tu kwamba niwaombee watu wote ambao wataweza kumsaidia bibi, wanaweza kuwasiliana kwa namba 0717 29 47 97.
Hebu itaje tena.
0717 29 47 97 au 07 06 0612 29 47 97.
Mtazamaji waweza kumsapoti bibi. Bibi alikuwa Muislamu, amekuwa Mkristo na moto umekauka nyumbani mwake baada ya maombi. Moto ule ulikuwa wa mazingara, akizima huku unatokea huku, au sio?
Ni kweli kabisa.
Ehe, akizima hapa kama hivi tulivyosimama, akizima hapa moto unawaka kule, lakini kwa maombi moto umekata.